Na ni vizuri mgeni akija msikie kutoka kwa mgeni mengi kuliko kutoka kwangu. Sasa mimi nipeleke salamu kwa niaba zenu. Mheshimiwa Waziri, naomba umfikishie Mheshimiwa Rais shukrani zetu zifuatazo. Kwanza kabisa, umepita kwenye hilo barabara, umeona tumeweka kilomita 5 za lami. Tunavyoongea hivi, serikali imetoa tangazo kumtafuta mkandarasi kujenga kilomita 40. CCM oye! Mama Samia oye! Kilomita 40 oye! Na uamuzi wa serikali ni kwamba barabara litajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza kilomita 40, halafu zilizobaki watamalizia awamu nyingine. Kwa hiyo tupelekee shukurani nyingi kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyokuja Musoma vijijini, nilimuomba atusaidie kujenga barabara hili na ametusaidia. Nashukuru sana. Na isitoshe hapo, ili barabara letu hapa Suguti, nyie ndio mnafaidika sana. Tumepata kilomita 40, lakini serikali inakamilisha, nadhani wiki au wiki ijayo wanamtafuta mkandarasi wa kujenga daraja la kisasa la Suguti. Suguti oye!
Disconnected.
Daraja oye! Lile daraja halitapata ile kona, litapita karibu na shule ya msingi Nyamwiru na hizo za Benki ya Dunia, World Bank, na thamani ya hiyo daraja ni bilioni 16.
Connected.
Watajenga kilomita 1 ya lami kutoka darajani kwenda Kusenyi na kilomita 2 kutoka darajani kuelekea Maneke. Serikali oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo hiyo ni salamu ya kwanza mfikishie Rais, na tunashukuru sana na tunaomba asitusahau. La pili ambalo nilimuomba miaka imepita ilikuwa kilimo cha umwagiliaji bonde la Bugwema. Mheshimiwa Waziri, nadhani unakumbuka sana tumejadili katika mabonde makubwa ambayo Nyerere alianzisha mwaka 74, lilikuwemo bonde la Bugwema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nilivyomuomba pale Mgango amekubali. Hivi tunavyoongea alikuja mkandarasi wa kwanza, nikawapa ushauri kutokana na yule mkandarasi wa mwaka 74 ambaye alituangusha, na wamenisikiliza wizarani. Sasa hivi wamemtafuta mkandarasi mwingine, nadhani ndani ya siku chache watakamilisha. Bugwema oye! Kwa hiyo tupelekee salamu kwamba ombi letu Mheshimiwa Rais amelitekeleza. Amepima vile vile bonde la hapa Suguti, hilo tutakuja kuongea, tunalifahamu wenyewe. Na mengine ni kwamba umeona hospitali tunapewa, hospitali ya wilaya serikali imetupatia. Sisi tuna vituo vya afya 6, tuna hospitali zinazofanya kazi karibu 32.
Disconnected.
Kwa hiyo tunatoa shukurani nyingi kweli kweli kwa serikali yetu.
Connected.
Kwenye elimu ndio hatujabaki nyuma. Serikali imetupatia fedha taslimu zaidi ya bilioni ngapi? Tunajenga sekondari mpya hapa Suguti ya ufundi. Suguti oye! Ufundi oye! Ni nyie peke yenu mmepata sekondari ya ufundi, wengine wamepata sekondari za kawaida. Butata tunajenga sekondari na Kuruwaki tunajenga sekondari, na fedha zimeshaletwa. Tupelekee salamu nyingi sana sana sana. Na kingine tena, watu wa Suguti, headmaster huko wapi? Headmistress huyu hapa. Huyo mama huyo mwaka kesho anaanza high school, ndio inakuwa high school ya kwanza ya science kwenye jimbo la Musoma vijijini. Suguti oye! Na huyo mama ameshapewa fedha, anaongeza miundombinu. Mnaipenda CCM hamuipendi? Uchaguzi wa serikali za mitaa, na hili nataka kusema ni kwamba tuna RC ambaye ni mahiri sana. Kamanda, asante. Huyu RC amejitayarisha kweli kweli kwenye huu uchaguzi, na tumempata. Mnakumbuka yule DC wetu Wamebadilishana, yuko Rorya wa Rorya tunaye hapa karibu DC wetu, na yeye huyu ameniambia atazunguka, bado mgeni. Kwa hiyo kama mjamuona mtamuona, atazunguka kila kata, na yeye anajitayarisha kweli kweli serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakacho wapelekee, na unakumbuka siku ya mwisho katibu mkuu wa chama alituita sisi wabunge, na nilikuwa nimekaa karibu na wewe, tukapewa maagizo. Kwa hiyo mwambie katibu mkuu yale maagizo aliyotupatia Musoma vijijini itakuwa ya mfano. Kama kawaida sisi huwa tunapenda kuwa wa kwanza kwanza tu. Kwa hiyo nikushukuru sana, karibu sana. Mengi sisi tunaishukuru serikali, na kwa sababu tuko kwenye uchaguzi, kamhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba Musoma vijijini hakuna upinzani. CCM oye! Kuna upinzani Musoma? Mzee yule mzee aliyekuwa upinzani amerudi, amenisalimia, simama kidogo ma. Huyu ndio alikuwa anatusumbua hapa, amesharudi. Sasa nani tena wa kutusumbua? Ehe. Na ulikuwa na barua ya kumpelekea utumishi, basi umepata fursa hii, mkabidhi kabisa, mpe mkono. Unaona amerudi CCM, ndio amerudisha na barua. Haya bwana. Kwa hiyo.
Nimeangalia hapa nyumba za kuishi binadamu kwa sisi tuliokaa vijijini. Mimi nimechunga ng'ombe mpaka namaliza darasa la saba. Natoka namaliza mpaka namaliza darasa la saba, nimelalia godoro la sponge nikiwa naenda niliporudi form 1. Kwa hiyo tumetoka vijijini watumishi wengi. Sijaona kile kinachokuwa kigumu sana ukakaa kule mjini usije kuripoti huku na kuishi huku kijijini. Na hapa si kijijini. Hapa kwa sasa mseme kijijini. Suguti ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Musoma vijijini. Kwa kuanzia leo ni marufuku, na hapa hata msaada wa chakula cha njaa hampati tena. Hapa ni mjini. Vinginevyo tuhabishe, maana mjini hauwezi kupeleka msaada wa chakula, na mjini wanaenda kununua chakula dukani. Kwa hiyo lazima mfanye kazi, lazima mjitegemee, lazima muwekeze na mtumie fursa hii kujenga nyumba za kupangisha. Hamna mashamba hapa. Hapa ni nyumba za kupangisha sasa na kuwekeza. Una uwezo, uza sehemu, pata pesa, jenga nyumba yako nzuri, lakini sehemu ile imekusaidia wewe kujenga. Ndio mali ulionayo sasa, ni ardhi. Na ukitaka sogea huko mbele mbele kidogo, kapeleke mifugo yako, kwa sababu hapa sasa ni maendeleo. Ndio maana taa zinakuja. Ingekuwa ni kule kwetu kule sisi tuna fisi, hapa hata fisi wataondoka, kwa sababu nimeshaona mataa na fisi haviendani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Suguti na maeneo ya jirani, pimeni maeneo yenu. Na hapa kama kuna sekta muhimu sana ni sekta ya ardhi katika kujenga na kuimarisha mpango mji wa hapa, kwa sababu huu sasa ni mji, ili watu watumie fursa za ardhi yao. Mtu ana shamba akitaka kupima viwanja apimiwe haraka sana kulingana na plani ya mpango mji wa eneo husika. Hapo patakuwa kuja mpango wa matumizi bora ya ardhi kijijini. Kwa hili ni lazima Mheshimiwa Mbunge tulisimamie vizuri katika kujenga hii eneo, watu watoke kwenye mindset ya kijijini na kwamba sasa mali yako ni ardhi ulionayo. Kata kipande, muuzie anayetoka mjini, alafu na wewe jenga nyumba yako nzuri, weka wapangaji pale mbele. Sasa unakula kutumia pesa ya mpangaji, unaitwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba. Ndio maisha tunapokwenda huko. Na haya yote yanawezekana kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kuleta fedha za kutekeleza miradi mnayoiona. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi mshirikiane kufanya ubunifu huo, tukiamini kwamba watu hawa na wenyewe watachangamkia fursa hiyo. Na tuwaombe wenzetu ambao ni watumishi ambao wamebaki kule mjini, njooni muishi hapa, kwa sababu nyumba zipo na zitajengwa, na hata nyinyi ni fursa pia kujenga nyumba hapa kuliko kung'ang'ana nyumba ya kupanga ya mama fulani kule mjini Musoma. Kwa hiyo niwaombe sana ili mlisimamie. Vinginevyo, kupitia hotuba aliyosema Mheshimiwa mbunge kuhusiana na barabara, ni kweli kabisa, nataka nithibitishe, hata mimi nina ombi la barabara kilomita 40 kama wewe, najua kinachofanyika na ya kwako nimeiona. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa mbunge. Daraja la Suguti ni kweli na mradi wa World Bank na fedha hizi ni nyingi.
Lakini kilimo cha umwagiliaji nataka nikuunge mkono sana. Nimalizie tu kwa kuzungumzia juu ya maendeleo makubwa yaliyofanyika katika sekta ya elimu na afya. Mama.